Channel 1 TV na vile vile pia kwenye mitandao ya Twitter na Instagram at KBC Channel 1 TV. Awali ya yote, mimi naitwa Rashid Mwamkondo na naona kikosi kizima, nikianza na kasichana upande ule, naona leo kamependeza kweli. Mimi nakaita kasichana kabunge kamche.
Mwamkondo lazima nifurahi. Siku ya 4 leo ya Novemba, si ndio? Kumaanisha yani hakuna tarehe 4 tena. Tukisema tarehe 4 kama hivi ya leo itakuwa ni mwezi gani? Mwezi wa Disemba, yani mwezi wa shamra shamra. Mtazamaji, sijui na mipango ipi ya mwezi wa Disemba, lakini ninajua nitakuwa nakudokezea, si hapa, nitakuwa nakudokezea kadri siku zinavyokwenda mipango mizuri tu ya mwezi wa Disemba. Alafu pia wewe ukiwa na mipango ya kuweza kunihusisha nayo pia, lakini si harusi. Manake nasikia kuna wakati mmoja Mwamkondo alikuwa amesema ati nimeambiwa niwaambie mshone vitenge. Bado si harusi, unajua. Nakwambia nina mambo moto moto yanakuja Disemba, lakini bado si harusi. Si harusi, lakini mambo mazuri.
Sio Krismasi.
Mwamkondo. Ah, Krismasi ipo nayo, lakini mimi nakwambia shamra shamra nzuri zitakazoanza kuanzia tarehe 1 ya Disemba.
Juzi Kamche, kabla kuja kwa wenzangu hapa, nilikuwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula, nilikuwa nafanya naye mahojiano. Sasa nikamuuliza timu yake ya World Cup ni gani, aliniambia ni Arsenal. Nikashinda sasa spika Arsenal na World Cup ni wapi?
Mwamkondo wa Mwingilia Spika. Nilisikiza mahojiano vizuri.
Alisemaje?
Mwamkondo wa Mwingilia Spika nimtetee.
Alisemaje? Alisemaje?
Alisema timu yake ni Brazil na Cameroon.
Oh, wow.
Nilimsikiza kabisa vizuri, acha nimtetee.
Na msikilizaji, mtazamaji, hiyo ni Kamche Menza, na vile vile pia yuko dada Zainab. Zainab, shikamoo. Ama nakuzeesha dada?
Sikatai kuzeeka, manake mwaka pia ndo unakaribia kukamilika. Kumbuka pia ndo hivyo tena. Mwaka ukisonga songa kule mwisho mwisho huwa kuna yale malengo tumeweka mwanzo wa mwaka. Unasema sijui nataka kuolewa, nataka kujenga nyumba, nataka kununua gari, nataka nipate watoto, nataka nifanye hivi. Sasa sijui wewe mtazamaji hapo nje malengo yako yamefikia wapi? Ikiwa imesalia chini ya siku 60 tu mwaka uweze kukamilika, tuseme bye bye 2022, karibu 2023.
Mi malengo yangu. Mi malengo yangu ilikuwa makali, lakini mwaka waisha, sijui hata niangalie wapi, maana hata sijui.
Unajua ukiacha kuslay malengo yatatimia. Lakini sasa mimi sioni ukiacha kuslay.
Ala.
Uone ninatoa kucha by the way. By the way siku hizi sitakuwa na slay. Oneni nimetoa kucha.
Hizo zaitwaje?
Sasa mimi sasa ni mke nyumbani kuanzia leo mpaka
Makucha.
Mke nyumbani makeup pia hapaki.
Manake, mimi na makeup pia sitapaka, manake malengo yangu niliyoweka kuanzia Januari, yalikwenda na maji. Yaani yalikwenda na maji.
Zainab, jana ulilala vipi?
Mtazamaji, alhamdulillah, kwanza kulikuwa na kimvua mvua hivyo, alafu unajua kama kuna kimvua usingizi huwa yani hutaki hata kuamka, lakini ndio hivyo.
Jana ulilala vipi? Ulilalia mto ama mkono?
Mto.
Ulilalia mto ama mkono?
Yaani nakwambia mto. Hajasema.
Huyu.
Wamesikia mtu.
Mto, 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 tena miwili.
Haya mtazamaji, vile vile pia tuko naye Bi Maliwaza mwenyewe. By the way, mama, hii taarifa lazima niwape, nikisahau nitashikwa.
Tupe.
Juzi nilikuwa napiga rounds katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi unaitwa Ngumba. Sasa kijana nasikia anaitwa, mama wawili wamkaa, mmoja yuashona na chereni yake, mwingine anitulia. Kijana yupi anaitwa? Mimi. Wewe ni mtangazaji? Waniambia mimi sasa. Nikamwambia mtangazaji? Najifanya kambe somi. Wewe si mtangazaji? Nikamwambia wa wapi? Wakanambia si wewe tunakuona Ijumaa asubuhi na ule mama Muislamu na ule msichana wa pwani. Bwe, nikajua nishati ya tatu bila. Mama zangu, jina lenu, majina yenu siwajui, lakini salamu zenu nazifikisha. Mwanzo Maliwaza waniambia nikusalimie, alafu wakasema wafaidika sana na uno mjadala.
Nashukuru,
Kwa hiyo mama zangu, natumai saizi mko kwenye runinga, salamu zenu nishazifikisha. Mtumwa hau wawe. Mama, ujambo?
si jambo kabisa.
Unatoka Nigeria ama unatoka Uganda?
Huku huku simi kukwambia mwanangu, ukiwa mke kama vile mtoto wangu asema hapa, ukiwa mama pia, miaka ni namba tu, ni nambari, lakini wataka kila siku nakwa kichuna
Wewe.
Halo, mama niko.
Tupa kompe.
wamwaga mwaga tu.